Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes bwana, tuko na Ruga. Ni Dogo Ruga au sio?
Ya Dogo Ruga.
Dogo Ruga msanii ambaye amewahi kutambulishwa na record label ya Dotto Magari. Tumekutana naye tukaona tupige naye story mbili tatu. Ruga, vipi?
Safi tese.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaendeleaje?
Fresh tu.
Salama huko?
Salama upo wa kutosha.
Okay. Hapa kati kama ukimya ulitanda hivi Ruga, nini kinaendelea kwenye mziki wako? Mbona kama umepotea?
Ai bwana, sijapotea bwana. Hizi siku nilikuwa nipo studio bwana, ndani ya wiki hii kitu naachia. Kuna ngoma ambayo nilikuwa naifuatilia naachia, afu tena naachia na video. Sijapoa. Ya.
Hivi Ruga ni msanii wa Dotto Magari au ni msanii anayejitegemea?
Bana, mimi bado niko chini ya Issa Tambuu Dotto Magari, ila sijitegemee. Wao ndio wananidhamini vitu vidogo vidogo, ila sio kama vile kwamba wamenisupport, yani kusema kwamba, ila niko chini yao tu.
Uko chini ya Issa Tambuu Na Dotto Magari.
Yeah. Na Dotto. Yeah.
Okay. Upo kwenye mziki sasa hivi. Vipi, mbona hatuoni kazi zako zikienda viral? Shida ni nini?
Bwana, kuhusu kazi bwana, kama nilivyokuwa naongea kwa sasa mambo kidogo yalikuwa hajakaa sawa. Si unajua kuna mambo fulani sasa yakatokea, ukawa kimya kidogo, ile ndani ya muda ukaibuka, then sasa ndo ndani ya wiki hii naingia live sana. Yeah.
Yuko wapi Dogo Rema?
Bwana Dogo Rema saizi ipo na harakati zake, ana mpango wa kuachia EP, nadhani ndo bado anaandaa mazingira.
Yuko wapi?
Yuko kwa Dotto.
Yuko kwa Dotto.
Yeah.
Mara mwisho kumuona Dogo Rema ni?
Dogo Rema karibia juzi juzi hapa nimemuona. Kaja pale nimepiga naye story fresh, afu akaondoka.
Baadhi ya watu wanasema Dogo Rema analima miwa sasa hivi, kwamba amerudi kwao kijijini kwenda kulima miwa. Kuna ukweli wote?
Hapana, kuhusu hilo swala kwanza Dogo Rema, yani naweza kachukulia ile mfano wa content, kwa sababu wengi mashabiki walikuwa wanaongea kwamba wasanii wakalime wakafanyeje. Kwa hiyo nadhani yeye akaona kwamba ngoja ngoja nijifanye nalima leo nitakuwaje, watu wataniongeleaje? Ila sio kwamba analima. Bwana yule mtu mkubwa bwana, alimi. Yeah.
Dogo Rema pale kwa Dotto unaona anaishije?
Anaishi maisha mazuri. Hana shida yoyote, hana stress hana nini, anaishi fresh kabisa.
Wewe je?
Mimi pia niko vizuri kama unavyoniona, sina shida, sina nini. Yeah.
Okay.
Yeah.
Unahisi tofauti yako na Dogo Rema ni ipi? Wewe Dogo Ruga, yeye Dogo Rema, tofauti yenu kubwa ni ipi?
Bwana, kwanza katika kitu kimoja, wote hamwezi kufanana kila kitu, tutatofautiana. Yaani sasa mimi na wewe hatuwezi kufananishwa, kila mtu na uwezo wake. Baina kwamba kuna mtu mwingine mtu baki anaweza akasema bwana akaniongelea mimi au kamuongelea Dogo Rema. Ila kifupi mimi hatufanani naye, yani ni kama hatufanani. Ila kila mtu ana kitu chake mwenyewe. Mimi sasa kukiongelea, bali watu wanaweza kukiongelea kati ya mimi na Dogo Rema, yani tuko vipi?
Ila unahisi kati ya wewe na Dogo Rema nani anajua kuimba kuzidi mwenzake?
Kwa hilo swala sijajua, maana mashabiki ndio wanasikiza nyimbo zetu. Wao ndio wanajua kwamba kati yangu na mimi au Dogo Rema yupi anatoa ngoma kali, yupi anamkubali. Then alafu mimi nimeshaacha nyimbo moja, kwa hiyo Dogo Rema ana nyimbo kibao, then ndio niko na nyimbo ya pili. Kwa hiyo sijajua mashabiki wanaongeleaje, yani kati ya mimi na Dogo Rema nani ambaye yuko juu, hilo sijajua.
Lakini shabiki akikwambia wewe unajua kuimba kumzidi Dogo Rema,
Shabiki?
akikwambia wewe ni zaidi ni kiboko ya Dogo Rema, utasema?
Mimi namwambia tu asante kaka. Yeah.
Okay. Unaona ambacho una miss kwenye mziki wako sasa hivi ni nini?
Ambacho
Una miss kwenye mziki ambacho umekikosa kwenye mziki wako sasa hivi ni nini?
mimi ambacho nimekikosa kwenye muziki bwana ni kama changamoto tu, yani kuna baadhi ya mambo unataka kuyafanya then unafeli. Sasa kama mashabiki wanadai mtoe ngoma video. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia kutokuwa na kipato kivile, yani kwamba cha kusema kwamba labda nifanye video.
Sasa unafeli wapi wakati uko chini ya Issa Tambuu na Dotto?
Ya, nipo chini yao, lakini then kuna mambo, yani kuna mambo fulani ambayo bado hajakaa sawa, ndo nasetiwa, alafu then mambo yakikaa vizuri bwana mambo yanaenda sawa tu.
Bwana Dogo Rema Dogo Ruga, mwenzako Dogo Rema ishawahi kutoa historia ya maisha yake, wapi alikotoka, aliaswa kiasi gani hadi hapa alipofikia. Natamani kujua kwa ufupi kuhusu story ya maisha yako. Ruga ni kijana ambaye umezaliwa wapi, ulitokea wapi, ulikujaje Dar na ulipitia hustling zipi?
Bwana, mimi nimezaliwa Kigoma, Kasulu Kikati. Na katika kusoma kwenye degree nimeshia form 2.
Then mimi kule nilikuwa napambana na muziki. Basi nilikuwa napiga talent, watu wananiambia unajua. Ila basi watu ushauri, comment za watu kaniambia bwana jamaa unaweza kuimba, then itabidi ila kwa Kigoma huwezi kutoboa, tutakufahamu tu, lakini then sehemu maalum pa kutoboa ni Dar es Salaam. Sasa mimi nikapiga moyo konde, nilikuwa na simu yangu, simu ya touch. Unajua simu za kule yani teknolojia za zamani sana. Niliuza shilingi 30,000. Hiyo 30,000 nikaungaunga. Nimeunga, nimefika Uvinza. Nimefika pale Uvinza pale, nimekaa kama siku mbili. Sipajui, sijui napokaa, nakaa ikifika usiku naomba mlinzi anisaidie, nakaa pale. Naomba lifti Tabora, nimeungaunga mpaka then nimefika hivi, nimefika huku. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu mpaka mimi kufikia hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. So hiyo ndio story yangu kwa ufupi.
Ulipofika hapa?
Nilipofika hapa ndo nikaenda kwa Doto pale. Ila nashukuru kanipokea vizuri, then kidogo sasa afadhali.
Yaani siku hiyo hiyo uliofika Dar es Salaam ndio siku ulienda kwa Dotto Magari.
Nimefika Dar es Salaam pale, nikalala Mbezi stendi pale. Nimekaa pale kama kesho yake nikaulizia bwana, naulizia kwa Dotto Magari ni sehemu gani? Wakaniambia Kinondoni. Sasa then mimi Kinondoni nikawa sipajui. Kwa hiyo nikasipajui, nikamwambia hivi, ukaenda Kinondoni, nikauliza mtu, ukaenda Kinondoni unapitia wapi na wapi na wapi? Akaniambia bwana itabidi upite, kuna sehemu unapita Ubungo nini. Akanipeleka kwenye daladala. Ni jamaa mmoja kwa mkarimu sana. Akanielekeza hizi daladala za Ubungo. Mimi nilikuwa sina hata hela pale. Kwa hiyo nikafuata kuona bwana konda hivi na hivi, naomba nisaidie nifika Ubungo. Akanisogeza. Kufika Ubungo tena nikauliza hivi Kinondoni unaelekea sehemu gani? Hivyo hivyo kanielekeza elekeza mpaka nikafika. Yeah. Baada ya kufika hivyo then nashukuru wamenipokea vizuri.
Kwa hiyo ulifika kwa Dotto Magari ulikuwa huna sehemu ya kulala wala kuishi.
Yeah, nimefika sina sehemu ya kulala, sina sehemu ya kuishi. Nilikuwa tuna kimfuko changu cha daftari cha nyimbo basi. Yeah.
Baada ya Dotto Magari kukupokea siku ile ya kwanza, ulimweleza matatizo yako yote?
Baada ya Doto sio mtu wa kukuuliza matatizo, ni mtu ambaye anaelewa shida. Kwa hiyo hawezi kukuhoji sana, anakupokea tu.
Natamani kujua baada ya kukutana Dotto Magari sasa, ulipata sehemu ya kulala siku hiyo hiyo kwamba Doto akakwambia mdogo wangu lala hapa, ishi hapa?
Sikupata siku hiyo hiyo mjomba.
Sasa ulirudi wapi baada ya kwenda kumuona Doto akakupokea?
Nilivyoenda pale siku ya kwanza, then nilipofika usiku pale, maana ni force kukaa pale pale. Baada ya ilivyofika usiku basi mimi nikaenda pale stand pale. Wasema nacheza mapulu pale, nikakaa pale. Kesho nikarudi hivyo hivyo, baadhi ya siku tukazidi kuzoeana. Kwa hiyo baada ya siku kuzoeana ndo nikapata sehemu ya kukaa.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi una sehemu yako.
Yeah, na sehemu ya kukaa kidogo saizi. Inshallah Mungu anabariki.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Doto ndo alisababisha upate sehemu ya kukaa.
Ya Doto na Issa Tambuu, kwa wao ndio wamesababisha. Yaani pasingekuwa wao basi mimi kidogo hali yangu ingekuwa duni.
Okay.
Yeah.
Pole sana.
Asante sana Isha.
Okay. Sasa hivi kidogo ushaujua mji na ma connection na nini ushayapata, naona hadi umefanya interview East Africa Radio, sio kitu kidogo. Kwa nyumbani sasa hivi wanasemaje?
Bwana. Nyumbani bwana wanafurahi, wanasema mwanangu umehangaika sana.
Sasa hivi Kasulu wewe ni star.
Kawaida tu. Alafu sema mimi wani mimi siforce ustaa. Mimi ninachotaka ni nini? Mashabiki wajue kitu changu nilicho nacho, yani kitu changu wakisikie, niwaaminishe kwa na uwezo mkubwa. Mimi ninachokiomba tu wasikose ngoma hii inayoachia, inaitwa Shauri Yao.
Okay.
Naachia soon.
Unaiachia lini?
Ndani ya siku 4 mbele.
Okay.
Nakuwa live YouTube, digital platform zote naiachia.
Platform zako unazo wewe mwenyewe au zinamilikiwa na nani?
Nazo mwenyewe.
Okay. Swali langu la mwisho kwako Bwana Ruger.
Yeah.
Hili nataka nikuulize seriously kwa sababu mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza hilo. Hilo jicho lina matatizo au liko sawa?
Bwana, kuhusu jicho langu ni kama lina shida. Lina shida kwa sababu gani? Siwezi kukaa muda mwingi kwa naumia, yani siwezi kukaa, yani lina shida, nisha nani pataga shida kidogo huko kipindi cha nyuma. Kwa hiyo siwezi kukaa muda sana hivi nikiwa hivi wazi. Kwa hiyo maana aliziba ili kwa sababu kulingana kwamba mtu asinione jinsi nilivyo.
Lakini kwa hiyo limeumia au liko tu vizuri lakini ndio lina matatizo?
Limeumia. Sema tu information ni kwamba nienda sehemu, yani mtu kama hivi mwanzoni, kama nilikuwa nikienda kwa mtu hivi nilikuwa naongea naye napiga naye story, anaangalia sana jichoni, anaona kama kinyaa vile, anaona kama vile mtu ameumia jichoni, anaona kama muuni nini.
Pole sana.
Kwa hiyo ndio nikaamua kuchukua fashion yangu hii ya eye patch.
Pole sana.
Yeah.
Kwa kumalizia, naomba utupe mistari kidogo watu wajue kwamba ni Ruger kweli. Watu wasije wakadhani kwamba tumewapiga Dogo Ruger wa mchongo.
Okay, kuhusu hilo swala haina shida.
Twende kazi.
Twende kazi.
Okay. Mziki kipaji changu mimi, tamkisema nini siwezi acha aise, kwa sababu hii ndoto yangu aise, lazima nitapambania hadi uzee. Nilipenda tangu mdogo, ila paka sasa mimi nashukuru kufika huku Bongo. Watu waweza sema mimi ni muongo, ni muongo, ndo nimekuja kutimiza ndoto yangu. Of course mi kipaji changu na furahi roho. Bwana, usikose Champion, shauri yao inatoka soon.
Asante sana.
Asante sana, shukrani sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.